السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المعز من أطاعه واتقاه، المذل من خالف أمره وعصاه، السميع نداء المنادي إذا ناداه، المجيب الدعوة الداعي إذا دعاه، والصلاة والسلام على من la نبي بعده، سيدنا محمد ابن عبد الله بن عبد المطلب، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, karibuni tena katika kipindi chetu cha An-Nidaat Minas Sunna, kipindi ambacho kinachokuletea mwongozo kutoka katika hadithi za bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo mbalimbali ambayo yanayotolewa katika hadithi za bwana wetu mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kufaidika nazo, tuweze kufaidika na huo mwongozo katika maisha yetu ya kila siku, ndani ya maisha yetu ya kijamii, kwa sababu tumekuwa ni wengi wa kughafilika. Tumeghafilika na mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, tuko katika kumzungumzia mgonjwa na kumtembelea ndugu yako katika Uislamu. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia adabu takriban 12 za mtu mwenye kumtembelea mgonjwa au kumtembelea ndugu yake, anatakiwa aweje na afanye nini ili aweze kufanya ibada yake vizuri ya kwenda kumuona mgonjwa na kwenda kumtembelea ndugu yake katika Uislamu. Ndugu yangu katika iman, katika kumtembelea ndugu yako katika Uislamu kuna hikma ambazo wanachuoni wameziweka. Hizo hikma zinatolewa katika hadithi kwamba kwa sababu gani mtu mwenye kwenda kumwona ndugu yake anapata malipo mengi na ujira mkubwa. Wakasema miongoni mwa mambo hayo, kwanza kabisa tafaqudu ahwali almuslimina, ni kwa sababu unapokwenda kumwona ndugu yako katika Uislamu basi unakuwa umekwenda kujua hali yake vile anavyoendelea katika maisha yake ya kila siku. Jambo la pili, ndugu zangu katika imani, kad yakunu sababan liinhai mashakili zawjia, yaweza kuwa ile sababu ya kwenda kutembea, kwenda kumwona ndugu yako, basi ni moja katika sababu ya kusuluhisha matatizo ya kimaisha ya ndoa yaliyomo baina ya wale watu wawili uliokwenda kuwatembelea. Mtu anaweza kujiuliza swali, kwa nini hiyo nayo nimeingia hapo? Hapo napo imeingia kufanya nini? Ni kweli ndugu yangu katika Uislamu, kwa sababu mara nyingi mwanamke anaweza kuwa ana matatizo na mwanaume, lakini tatizo lenyewe ni tatizo la kawaida tu ukiliangalia, lakini pengine kwa mwanamke halioni kuwa ni la kawaida. Sasa kulingana na vile ambavyo hana mtu wa karibu ambaye anaweza kuongea naye au kumuuliza swali lake, umeona, anachukua fursa pindi unapokwenda kumtembelea ndugu yako katika imani, anapoona mtu fulani amekuja kaja kututembelea na ni mtu ambaye ni wa karibu, pengine ni ndugu wa mwanamke au ni ndugu wa mwanaume au ni jirani wa karibu, umeona. Sasa mwanamke anachukua fursa, anamuomba mume wake kwamba mimi naomba nikamuulize swali yule mgeni aliyekuja. Na hasa hasa pengine kama ni mtu ambaye anajua dini, ni ustadhi, anajulikana, umeona, inakuwa ni kama vile ni fursa kwa yule mwanamke kufanya istifsarat, kuomba ufafanuzi ndani katika mambo yake ambayo yanayomhusu. Sasa mwanamke anavaa hijabu yake, anakuja katika sehemu ambayo ni maalum imeandaliwa kwa ajili ya kukaa. Mwanamke anakaa huku na anapata fursa ya kuuliza swali.
Bwana ustadhi, mimi na swali langu, ikiwa hivi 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 mwanaume anafanya hivi hivi hivi, je, mwanamke anaweza kufanya vipi? Umeona, japokuwa yule mwanamke hatauliza moja kwa moja, anaweza kaficha, umeona, akauliza katika njia ghairu mubashir. Sasa wewe ambaye umeulizwa, ambaye ndio uliyekwenda kutembea, kwa hiyo unaanza kumfafanulia mambo vile alivyo, pengine katika kule kufafanua yale mambo ikawa ndio sababu ya ule mgogoro ulioko baina yake yeye na mumewe ukawa umeisha. Na haya yapo sana ndugu zangu. Saa zingine hasa kwa wale maustadhi, saa zingine huwa tukiitwa au unaweza kwenda kutembea sehemu, nyumba ya mtu, ukienda kutembea pale, baadaye yule mama anakuja na kuuliza maswali ambayo ukiangalia zaidi ni baadhi ya matunda ya khilafati zaujia, ni baadhi ya vitu ambavyo viko mle ndani katika baadhi ya mizozo midogo midogo katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo wewe pia unakuwa umepata nafasi nzuri ya kuweza kuwawekea wazi. Na pia ndugu yangu katika imani, kama ni ustadh, kama ni shekhe unanisikia, ukipata fursa kama hiyo, au kama ni msikilizaji mzuri, ukipata fursa kama hiyo, ukaulizwa swali kama hilo, jaribu kuichukua nafasi kuwapa matumaini na kuwapa njia na misingi ya maisha na namna ya kuweza kuyahuisha mapenzi baina ya mume na mke, kwa sababu ni ibada kufanya hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, unapokuwa umechukua hatua hiyo, basi ujue yani ni fursa kwako wewe mama, kama utakuwa na mushkila na mumewe, au mwanaume pia pengine kama una tatizo na mke wako, basi ni fursa uulize kwa yule ustadhi ambaye aliyekuja, shekhe ambaye aliyekuja, ili aweze kukupa ufafanuzi kama tulivyozungumza katika halaka zilizopita kwamba shifaul ayyi sual, dawa ya mtu asiyejua ni kuuliza. Unapouliza unakuwa tayari sasa unafafanuliwa mambo na unafahamu, lakini kwa sharti uulize kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiulize kwa lengo la kumtatiza mtu, usiulize kwa neno la kumpima mtu, usiulize kwa sababu ya tatabu rukhas, Yaani unataka upate pengine shekhe aseme kaneno ili iwe ni dalili kwako wewe. Unaona hata shekhe amesema. Wanachuoni wanasema mwenye kufuatilia ruhusa za mashekhe, basi matokeo yake anaanguka shimoni, anapotea. Na miongoni pia mwa hikma ambazo zimefanya kumtembelea ndugu yako Muislamu kuwa kuna thawabu nyingi, anasema ihyau ukhuwatu diniya. Asema unapokuwa umekwenda kumtembelea ndugu yako, unakuwa umehuisha ule udugu wa Uislamu. Umetengeneza, yani umeyapandikiza mapenzi ya Uislamu. Na ni kweli, kwa sababu unapokuja kutembelewa na mtu akaja akakutembelea, yani tunaweza tukasema kwamba yani anakuwa amekupa kitu kikubwa sana katika moyo wako, unakuwa mwenyewe unafurahi, unakuwa unakuwa na utulivu katika nafsi kwamba kumbe na mimi pia ni katika watu ambao tunapendwa, ndio maana ndugu yangu huyu Muislamu kaja kunitembelea. Kwa hiyo ni wajibu kwako wewe kumkirimu. Pia ndugu zangu katika imani, miongoni mwa nukta hiyo ya kutembelewa, unatakiwa wewe unatembelewa ujue Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kwenda kumtembelea ndugu yake, kama tulivyozungumza, anatembea kila hatua anayoipiga anahesabiwa thawabu. Kila hatua unayopiga wewe unahesabiwa thawabu unavyokwenda na kurudi, kama tulivyojua katika hadithi pia ndefu ya Ali kama tulivyokuja kufahamu. Lakini pia yule ambaye anayetembelewa pia naye ana thawabu kubwa, ana thawabu nyingi, analipwa na Mwenyezi Mungu mengi. Kama ilivyothibiti kwamba yule mtu anapokwenda kumtembelea mwenzake analipwa thawabu nyingi na pepo analipwa. Lakini ukienda kwa wale watu wakakupokea, wakakuangalia vizuri, wakakupa haki zako, basi hivi leo ukiondoka unawaacha wote wakiwa wamesamehewa madhambi yao. Sasa hiyo pia ni fursa kote kote, wewe uliyekwenda kutembea na wewe uliyekwenda kutembelewa, kama utatekeleza haki ambazo zinatakiwa uzitekeleze kwa mgeni. Ndugu zangu katika imani, wageni tunawapokea wana haki zao ambazo zinatakiwa zikamilike, na miongoni mwa haki zao, kwanza kabisa unatakiwa umpe usalama na amani. Mtu anapokuja kutembelea, kuna watu pengine unaweza kupata wageni kutoka mbali, Pengine labda kama hapa Riyadh, yani mtu pengine ametoka Jidda huko, Yani una Jidda na Riyadh kuna umbali takriban wa kilomita 1200 au 1000 tuseme, au 1100 kiufupi, yani inacheza 1000, 1100, 1200. Au mtu akatoka hapa Riyadh pengine anaenda kumtembelea mtu Dammam, ama anaenda kumtembelea mtu Maka, anaenda kumtembelea mtu Madina. Ni sehemu ambayo ni mbali. Sasa miongoni mwa haki za yule mtu ambaye aliyekwenda yule mtu ambaye amefikiwa na mgeni, unatakiwa kwanza kabisa, kitu cha kwanza umpe usalama yule mgeni. Kumpa usalama ni vipi ndugu zangu? Ni kuhakikisha anaishi pale kwako katika huo muda alioupanga, yani maisha ya usalama na amani. Asiwe na shaka na mali zake, asiwe na shaka na heshima yake, asiwe na shaka na damu yake, yani awe na utulivu kamili. Hiyo ni haki unatakiwa umpatie. Sio afike kwako, baada ya kufika kwako umesikia pengine labda akatoka sijui wapi, tayari ushaanza kwenda kumchoma kwa majambazi, usiku wanakuja wanamnyang'anya mali zake. Umeona, kwa kweli huo utakuwa sio ungwana, na wewe utakuwa tayari umechangia katika kufanyaje, utakuwa umechangia katika kudhulumiwa yule bwana. Ndugu yangu katika imani, haki ya pili ambayo nastahiki yule mgeni apewe ni haki ya malazi. Watakiwa umwandalie sehemu ya kulala, sehemu nzuri, umtandikie kitanda kabisa safi. Na hivyo ni katika vitu muhimu sana ndugu zangu katika zama zetu za sasa. Unatakiwa unapojenga angalau uache nyumba ya wageni, chumba kimoja cha wageni, ukiache hapo, kiwe hicho ni special kwa ajili ya wageni wako. Sasa wanapofika mwenyewe unawaandalia kitanda kizuri, sehemu ya kukaa nzuri, ili aweze kujisikia uhuru, na siku nyingine pia atamani kuja kukutembelea. Na miongoni mwa haki za mgeni ndugu zangu katika imani, kwa mwenyeji wake, chakula. Unatakiwa umpe chakula mgeni, ale vizuri, ashibe vizuri, sio tena aje hapo na njaa na nini. Unatakiwa ujitahidi, lakini pia isiwe ni sababu ya wewe kwenda kuchukua madeni, kwenda kufanya hivi. Lakini ni haki yake yule mgeni ale, lakini katika kadiri ya haja yako na uwezo wako uliokuwa nao. Usiende kwenda kwamba nimepata mgeni bana, na natakiwa niende nikanunue ngamia, nikanunue ng'ombe, nikanunue mbuzi, hali ya kuwa wewe una uwezo wa kununua kuku. Unatakiwa umtengenezee chakula mgeni, chakula ambacho wewe mwenyewe pia nafsi yako inakipenda, kwa sababu ni haki, na Uislamu umempa apigane mpaka haki yake aipate kwako, kwa sababu kaja kwako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizo ni hukuku ambazo mgeni anatakiwa apewe. Pia miongoni mwa haki zingine ambazo anatakiwa apewe yule mgeni akija kwako, ndugu yangu katika imani, unatakiwa yani umuombee dua kwa ile kutoka huko kufunga safari kuja kukuona wewe, kwa sababu kuna watu wa jirani yako, kuna watu wa karibu ambao unaishi nao, lakini pamoja na kwamba unaishi nao na ndugu zako wa karibu, pengine labda wanaweza kuja kwako kwa mwaka mara mbili mara tatu, au kwa mwezi mara moja tu, lakini huyo katoka mbali sana akaja kukutembelea wewe. Basi anapokuja kukutembelea unatakiwa kabisa umuombee dua kwa juhudi yake aliyoifanya ya kuja kukuona wewe. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa hikma za kuongezwa thawabu na kuzidishwa thawabu kwa yule mtu ambaye anayekuja kutembelea, asema kwa sababu kumtembelea ndugu yako kunazidisha mahaba wal ulfa. Yani kumtembelea ndugu yako kunaongeza mapenzi, kunazidisha mapenzi, mapenzi yanakuwa imara, uhusiano unakuwa na nguvu kwa sababu ya kutembeleana ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidi kutembeleana, tujitahidi kujuliana hali, ili uhusiano wetu uendelee kuwa mkubwa na uendelee kuwa mgumu, ili adui atakayetutaka sisi basi ajue atajipanga vipi kulingana na vile tulivyokuwa na mshikamano. Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni ndugu zangu katika kamba ya Mwenyezi Mungu, katika dini ya Mwenyezi Mungu mkiwa pamoja, na wala msifarikiane.
Ndugu zangu katika imani, haya ni masala ambayo yalikuwa yakihusika na swala zima la kumtembelea ndugu yako Muislamu au kwenda kumtembelea mgonjwa ambaye yuko hospitalini ama yuko nyumbani. Ikiwa tumeifahamu hadithi hii, na matumaini kuwa tuko tayari kuitumia na kuifanyia kazi, adabu hizi tuko tayari kuzifahamu na kuzitumia na kuzifanyia kazi. Ndugu yangu katika iman, tuhame twende tuelekee katika hadithi nyingine. Mada yetu ndugu zangu inasema annidaatu minas sunna, wito ambao uliokuja kututaka sisi tufanye ibada, tufanye matendo mema kwa kupitia yale aliyotufundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa annidaatu minas sunna ni mada ambayo ni pana, lakini inaambatana na masala na hadithi tu ambazo zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, hadithi nyingine ambayo tutaisoma na tutajitahidi kuisherehesha na kutaja baadhi ya hikam na asrari katika hadithi ili tuweze kupata faida. Ni hadithi inayozungumzia ubora wa kwenda msikitini kutekeleza ibada ya swala. Ndugu yangu katika imani, kabla sijaisoma hiyo hadithi, nadhani ni hadithi takriban mbili ambazo tutazisoma. Baada ya kuzisoma tutajaribu kuzifafanua katika njia ambayo kidogo itakuwa ni pana zaidi, ili tuweze kufaidika na kupata faida mbalimbali kama tulivyoweza kufafanua hadithi zingine ambazo zilizopita. Ndugu yangu katika imani, swala kiufupi, kwa sababu swala ni mada ndefu na walimu mashallah tofauti tofauti wamepita kuizungumzia, na sio ngeni kwako, labda tu kitu cha msingi ni kukukumbusha na kukumbusha ya kwamba swala ina umuhimu mkubwa sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Mpaka swala imefikia kwamba mtu ambaye asiyeswali akifa anakufa akiwa ni kafiri. Sasa kujua hivyo tu, unapokuwa umejua hivyo, basi ni moja katika vitu ambavyo vitakavyokufanya wewe uweze kufahamu kwamba ikiwa utaacha kuswali ni sababu, ikiwa kuacha kuswali ni moja katika sababu zinazokufanya wewe uwe kafiri, basi utakuwa na umuhimu wa kuweza kuifuatilia na kuweza kuitekeleza vile inavyotakiwa. Ndugu yangu katika imani, Mtume alayhi salatu wasalam anasema al-ahdu bainana wa baina al-kufri tarku as-salah faman tarakaha faqad kafara. Ahadi iliyoko baina yetu sisi na makafiri ni mtu kutokuswali. Hakika mtu ambaye atakayeacha kuswali basi atakuwa amekufuru. Ndugu zangu katika imani, mtu asiyeswali kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, basi mtu huyo ni kafiri. Sasa unabaki unakuja baadhi ya ufafanuzi katika masuala ya yule mtu ambaye, katika hukumu ya yule mtu ambaye labda hajafikiwa ujumbe kwamba swala ile ni wajib au sio wajib. Lakini katika ulimwengu wetu wa sasa labda tunaweza tukasema labda ni 5% kwa 100 wasiojua kwamba swala ni wajibu kwa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, swala ina ubora mkubwa, na ndio maana imewekwa mtu tu kutoka nyumbani kwake akaenda zake msikitini kwa ajili ya lengo la kwenda kufanya ibada, basi thawabu anazozipata ni nyingi, ni kwa sababu ibada yenyewe ya swala ina ubora wake mkubwa. Ndugu yangu katika imani, swala inatofautiana na ibada zingine zote na maamrisho mengine yote ambayo Mtume s.a.w aliletewa, kwa sababu swala Mtume s.a.w alikwenda kuichukua yeye mwenyewe kwa nguvu, kwa miguu yake na mikono yake na mwili wake na kichwa chake na kila kitu, akaenda mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu kwenda kuichukua swala hivi. Sasa ni tofauti na ibada zingine. Ibada zingine zimekuja zimefaradhishwa kwa njia ya Qur'ani kwa kuletwa na Jibril alayhi salam. Ama swala Kwa umuhimu wake, ndugu yangu katika imani, unatakiwa ujue kwamba ni katika ibada ambazo ni special Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuzichukua yeye mwenyewe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, swala ilikuwa na rakaa 50. Hapana, afwan. Swala ilikuwa yani ilikuwa tunatakiwa kwa siku moja tuiswali mara 50. Sio ilikuwa na rakaa 50. Tulikuwa tunatakiwa kwa siku tuswali tumwabudu Mwenyezi Mungu mara 50. Na hicho ndio kipimo cha kwanza, na hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa ameipanga. Ewe ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amekupangia wewe Muislamu uswali swala 50 kwa siku, sio tano, swala 50 kwa siku. Haya, jifikirie mwenyewe utaziswali vipi? Kwamba wakati wako sasa mkubwa unatakiwa uwe katika ibada. Ndio maana yake kwamba swala kusaliwa swala 50 kwa siku, ina maana muda utakaobaki nao wewe utakuwa ni muda mdogo sana, kiasi kwamba yani muda mkubwa sana utakuwa wewe uko katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swala ilikuwa inatakiwa ifanywe kwa siku mara 50, na hiyo ndio swala ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Isra na Mi'raj, alikwenda kuchukua hiyo swala, akapewa swala 50. Baada ya kupewa swala 50 akateremka, akakutana Nabii Musa. Nabii Musa akamwambia, ya Rasulullah, wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, haya imekuwa kwaje huko? Maka alikuja mpaka mbingu ya pili kama wanavyosema. Akasema nimepewa swala 50. Hizo swala 50 ndo nimepewa niwapelekee umma wangu. Akasema kwa yakini umma wako hautaweza, rudi tena kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe takhfif, muombe Mwenyezi Mungu apunguze, akupunguzie, awapunguzie umma wako, hawataweza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi tena kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akampunguzia. Akarudi kwa Musa, Musa akamwambia hata pia hizo swala tano, hizo swala zilizopunguzwa watu wako hawataweza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi tena kwa Mwenyezi Mungu akapunguziwa. Kwa hiyo ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda baina ya Mwenyezi Mungu na Nabii Musa, anaenda mpaka zikapunguzwa zikafika 50. Bila pia mpaka hivyo Musa anamwambia umma wako hautaweza, kamwambia Mungu akupunguzie, anaambia bwana mimi nimeona aibu bwana. Katika hii hadithi kuna mafundisho mengi sana. Miongoni mwa mafundisho tunayopata ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapomuomba kitu, basi hata kama alikuwa amekuandikia wewe utaingia motoni, basi Mwenyezi Mungu anakubadilishia. Hata kama Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe utaingia motoni, ukanyanyua mikono yako ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakubadilishia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa nini alizipunguza swala zetu zikafika mpaka 5 badala ya kuwa zilikuwa tuswali mara 50 kwa siku? Hiyo ni dalili tosha kwamba ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Sasa kupunguzwa kwa swala pia kuna somo kwamba kunaonyesha ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuonea huruma, anavyotupenda sisi. Lakini sisi ni binadamu ambao hatuhurumiki wala hatupendeki. Ndugu zangu katika imani, swala hii ambayo tulioletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufika Madina, baada ya kufika Maka, akamwambia jamani, mimi nimekwenda Baitul Maqdis, baadaye nikapandishwa mbinguni, maswahaba wakakataa, kukatokea mambo mengi sana. Lakini mahalu shahidi ni kwamba zile swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazipunguza, lakini kupunguza kumepunguzwa wakati tu wa kutekelezaji, lakini mwenye kuziswali zote 5 kwa siku kwa jamaa, mwenye kuzitekeleza ibada zote 5, swala zote 5, basi thawabu anazozipata ni kama vile thawabu za yule mtu aliyeswali 50. Allahu Akbar. Ndugu zangu, ubora ulioje, thawabu zilioje za mtu ambaye mwenye kutekeleza ibada ya swala. Sasa kwa sababu swala ina ubora mkubwa, kwa sababu swala ina fadhila kubwa, basi yule mtu ambaye mwenye kutoka nyumbani kwake akaenda zake msikitini, basi kitendo cha kutoka kwake kwenda msikitini, thawabu anazozipata ni nyingi na ni nyingi na ni nyingi kama tutakavyokuja kuona hapa. Sasa kitu ninachokuomba, usibanduke kwenye TV yako ili tueleze ubora wa mtu kwenda msikitini. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa ubora wa swala kwa yule mtu mwenye kudumu na swala, akawa anaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anaswali kwa ajili ya la ilaha illallah, Mungu anamwahidi anasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba yoyote mwenye kutekeleza swala, mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi hakika swala inakataza mambo mabaya, mambo machafu na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia. Sasa swala ina faida nyingi, japokuwa sio mahala pake sisi kuzungumzia mambo hayo, lakini lengo kubwa ni kukuonyesha kwamba tunapozungumzia ubora wa kwenda msikitini, tunataka kukuambia kwamba kule msikitini unakokwenda hauendi kufanya tofauti na ibada, unaenda msikitini kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa kile kitendo cha kutoka nyumbani kwako kwenda msikitini mpaka unarudi, basi kuna thawabu nyingi ambazo unazozipata. Ndio maana lengo tumetaka an-nidaatu minas sunna, tukuelimisha thawabu hizi ili uweze kufanya bidii, ufanye juhudi ndani ya kuzipata thawabu hizo. Kwa haya machache, ndugu zangu katika imani, usibanduke kwenye televisheni yako. Tunatakiwa tuwe pamoja, tuwe sote katika kuhakikisha faida hizi tunazozipata. Kwa haya machache ndugu zangu, tuwe sote tena katika kipindi kitakachokuja. Mpaka hapa ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe imani ya kusimamisha swala tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingize katika pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu yenye manufaa katika dunia na akhera. Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu waliotangulia na walioko hai, awape uzima na taufiki ya kufanya ibada. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.